Malaki 3 mstari wa 13 hata ule mstari wa 14. Nitasoma maneno haya kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Bwana Mungu anasema, maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema, ndiyo, mmesema ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tena mmesema ya kwamba tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya tunayoyazungumza leo ni maneno yaliyoandikwa miaka karibuni 2600. Bwana Yesu asifiwe. Iliyopita, lakini ni maneno yaliyotoka kwenye kinywa, nayo yamejaa pumzi ya Mungu. Maana Biblia inasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, linafaa kwa ajili ya kukuonya. Ina maana neno hili litamuonya mtu mmoja ambaye alisema lakini hajui kama alisema mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana anataka mtu huyo aliyesema ya kwamba kumtumikia Bwana hakuna faida, ya kwamba kwenda mbele zake na kuyashika maagizo, haleluya, na kutembea kwa huzuni mbele za Bwana hakuna faida. Maneno haya yapo kwa ajili ya kuwaonya, yanafaa kwa ajili ya mafundisho, yanafaa kwa ajili ya kuwaadabisha wale wenye adabu. Neno hili litawaadabisha ili warudi kwenye kusudi ambalo Mungu amelikusudia duniani kote. Haleluya. Maneno haya nilipokuwa nayasoma, nimekuwa nikiyasoma mara kwa mara, lakini siku ya Bwana aliyotamani tushirikiane yalikuja kwangu kwa ufunuo tofauti sana, na nikaona yana uzito tofauti na nilivyokuwa nikiyasoma siku zote, ya kwamba Bwana ananena, anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Unajua, katika maisha yetu tunayoishi sisi binadamu, kuna baadhi ya maisha tunayopitia, Bwana Yesu asifiwe, au maneno tunayokutana tunasema hili neno ni gumu sana, hili neno ni gumu. Nikisema gumu, yawezekana ni zito. Haleluya. Yawezekana limekuzidi umri, limekuwa gumu, au limezidi uwezo wako ya kuchanganua. Haleluya. Au ni neno ambalo limekusababishia kwa sababu ya ugumu uingie katika hali ya majonzi, hali ya kukosa furaha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua kutamka maneno magumu. Ukitamkiwa hilo neno, unaweza ukatembea wiki nzima neno bado linaongea. Lakini leo Mungu mwenyewe anasema maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Maana anasema Malaki asema Bwana, sio yeye. Lakini watu wanasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Hebu tueleze ni namna gani tuliozungumza, maana wenyewe wakijiangalia hawajawahi kusema. Haleluya. Ndivyo ambavyo inaonekana ya kwamba wenyewe wanajiuliza, tumesema lini maneno magumu kwa Mungu? Sasa basi, kama atueleze ni kwa namna gani, yani njia gani tuliyotumia tukanena hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndipo Malaki anawaambia katika Malaki 3:14, ndiyo mmesema, kwa maana mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Ina maana namna waliozungumza Ni kile kitendo cha kuacha kutumikia Mungu ndicho walichosema. Ina maana katika mfumo wa kuzungumza mbele za Mungu, unaweza ukazungumza kwa kinywa au ukazungumza kwa matendo au ukazungumza kwa mawazo mbele za Bwana. Haleluya. Ziko namna hizi tatu ambazo mbele za Bwana unazungumza. Wengine kuna kitu kimoja kinaitwa telepathic. Telepathic ni uwezo wa kucommunicate au kuongea na mtu pasipo kuzungumza. Ni namna ambayo ulimwengu wa roho, na hata baadhi yenu mmewahi kukutana na kitu kinaitwa telepathic katika ndoto. Yaani ukimwona mtu yule pale unamjua kabisa huyu sio mtu mzuri, tena ana mpango wa kufanya kitu fulani. Haleluya. Kwa maana hiyo unazipata taarifa zake pasipo yeye kukueleza. Na ndio maana kuna mtu atakwambia nilipokuwa naota ndoto akatokea mtu fulani, nilipotokea mtu fulani nikajua kabisa kwenye ndoto ya kwamba mtu yule sio mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua kabisa mtu huyu amekuja ili apate kunidhuru. Nani alikwambia? Mbona hakusema? Alizungumza kwa namna gani? Ndivyo ambavyo Malaki anasema, wanasema ya kwamba tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Yeye anasema ndiyo, mmesema ya kwamba kumtumikia Mungu hakuna faida. Wako watu wameacha kutumika mbele za Bwana. Haleluya. Lakini mbele za Mungu sauti inayosikika ni kwamba hakuna faida yote kumtumikia Bwana. Na hayo maneno ambayo umezungumza, Bwana anasema ni magumu sana kwake. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wana muda wa kumtumikia Bwana, wengine walikuwa na nafasi ya kumtumikia Bwana, wengine walikuwa na juhudi ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, lakini saa ile ulipoacha kumtumikia Bwana, hauna muda tena, una mambo au una muda kwenye mambo ambayo unayaona faida. Maana mbele za Mungu umeambia kukutumikia wewe hakuna faida. Ni mara 10 nikatumike kule nitapata faida, lakini sio nyumbani kwako. Maneno hayo Bwana anazungumza na mtu mmoja katika ibada hii ya kwamba maneno hayo ni magumu kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wako wengine wamezungumza, wanasema tunapata faida gani kuyashika maagizo yake na kwenda mbele za Bwana, haleluya, kwa huzuni. Kwa maana wanaziona sheria za Bwana zina faida gani? Wanasema usifanye hichi, wanasema usifanye hichi, wanasema usivae hivi, wanasema usijirembe hivi, wanasema mbona hatupati faida yote? Haleluya, hatuna faida yote. Ina maana pale unapoacha kuyashika maagizo na sheria ya Bwana na kudumbukia upande wa pili, haleluya, ina maana umesema mbele ya Bwana, ninapata faida gani toka nimeanza kumshika Bwana, toka nimeanza kuzitii sheria zake, toka nimeanza kufanya moja mbili tatu, mbona naona kama ninaenda mbele zake kwa huzuni. Tuachane nayo. Unaamua kuingia kwenye mambo ya dunia mbele za Mungu. Kwa namna hiyo umesema, haleluya, mbele ya Bwana, na maneno hayo unayazungumza, Bwana anasema ni magumu sana kwake. Haleluya. Sijui kuna maneno gani magumu. Ninamwomba Roho Mtakatifu anikumbushe kama kuna neno gumu lolote ambalo nimewahi kutamka, nikutamkie ili likusaidie wewe kutafakari kwamba ugumu wa maneno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ambavyo Mungu anakuangalia wewe ambaye umesema ya kwamba kumtumikia Bwana Mungu hakuna faida, na sasa umeacha kutumika tena. Yamkini ulikuwa kanisani, Ulikuwa ni wa kwanza kuja ukifanya usafi, ukipanga vyombo, ukisafisha. Umeacha kwa maana umemwambia Bwana kukutumikia wewe hakuna faida. Haleluya. Ulikuwa na juhudi katika maombi, ulikuwa na juhudi ya kufanya uinjilisti, ulikuwa na juhudi katika mwili wa Kristo kufanya kazi, lakini leo hauonekani tena ukifanya kazi mbele za Bwana. Umemwambia maneno magumu sana ya kwamba kukutumikia wewe Mungu hakuna faida. Wengine tulikuwa nao tukitembea nao tukawafundisha ya kwamba Bwana anataka unapoingia ndani ya nyumba ya Bwana uvae kilemba. Haleluya, haleluya. Yeye akasema kwenda namna hiyo mbele za Bwana ni huzuni, mimi kilemba sivai na kanisani kwenu hamnioni. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno magumu uliyotamka mbele za Bwana. Haleluya. Lakini je, upo tayari kulipa gharama kwa maneno? Maana kila mtu, haleluya, atawajibika katika lile neno analolisema mbele za Bwana. Na mbele za Bwana utaulizwa, mbona ulipokuwa duniani ulisema kumtumikia Bwana hakuna faida? Utamuuliza Bwana, nilisema kwa namna gani? Mbona sijawahi kusema? Pale ulipoiacha kazi ya Bwana ulinizungumzia mimi ya kwamba kazi yangu haina faida. Pale ulipoacha kufuata maagizo na sheria yako uliniambia mimi ya kwamba kwenda mbele zako kwa kuyafuata maagizo na sheria zako kwa huzuni sioni faida yote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, wanangu. Nachotamani nikwambie, yako maneno tunayazungumza. Wengine tulikuwa nao tukawafundisha kujilemba ya kwamba ni dhambi, tukawafundisha kuvaa suruali ya kwamba ni dhambi. Wengine tukawafundisha na tukawaeleza mengine mengi ya kwamba ni uovu, wizi, uzinzi, umbea, lakini bado wameendelea kufanya yale yale ambayo kila siku Bwana anatumia vinywa vya watumishi, Bwana ameandika kwenye neno lake, lakini wameendelea kuyafanya. Bwana anasema kwa kufanya hivyo unamwambia Bwana kuyashika maagizo yako na kwenda kwa huzuni hakuna faida yote, ya kwamba uko tayari kwenda kwa furaha ukijifurahisha katika dunia hii kwa anasa na namna ya dhambi ambazo umekuwa nazo ukitenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uandishi wa kitabu hiki cha Malaki ni uandishi wa tofauti sana. Biblia inaonyesha katika mtiririko wa vitabu vya kinabii, hichi ndio kitabu cha mwisho kabisa katika Agano la Kale. Ni kitabu ambacho kiliandikwa kipindi ambacho kina Hagai, haleluya, na kina Zakaria, wale makuhani ambao na manabii ambao walikuwa wametolewa na Bwana kipindi ambacho wana wa Israeli wanatoka Babeli utumwani. Nao walitoa unabii kwa ajili ya kazi ya Bwana kujenga hekalu. Haleluya. Wakiwatia nguvu watu waliofika sehemu walichoka na kukata tamaa kwa ajili ya kujenga hekalu la Bwana. Na ndio maana Hagai anasema ya kwamba zitafakarini njia zenu. Haleluya. Maana mnasema ya kwamba huu si wakati wa Bwana, huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana, ukisoma kitabu cha Hagai. Haleluya. Nao watajiuliza kwa nini Bwana anasema tumesema huu si wakati wa Bwana, huu si wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Anasema maana nyumba yangu imekaa katika hali ya kuharibiwa, na kila mmoja wenu anaenda nyumbani mwake palipojengwa, palipopambwa na mapambo ya dhahabu, mapambo mazuri ya mbao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ingekuwa leo tungesema imepambwa kwa matiles, imepambwa kwa vitu vizuri kabisa. Hii inaonyesha kwamba kipindi kile ambacho wanajenga hekalu la Mungu, watu walikuwa na maisha mazuri, watu walikuwa na nyumba nzuri, Watu walikuwa na maendeleo mazuri, lakini walikuwa hawana muda wa kutoa pesa na sadaka kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Hata Mungu akamtuma Hagai, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, ili aende akawaambie. Na kitabu hiki kimeandikwa baada ya Hagai na Zakaria, ni kwa sababu tayari hekalu la Mungu limejengwa. Haleluya, tayari hekalu la Mungu limetengenezwa, lakini linaibuka tatizo lingine ambalo Mungu anasema watu hawataki kutumika madhabahuni mwa Mungu. Watu hawana muda, wako na biashara zao, wako na kazi zao ambazo wanaziona zina faida. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Na ndio maana Bwana anasema maneno yenu yamekuwa magumu, ya kwamba nyumba nilimtuma mtumishi wangu Hagai nabii awaambie mlipoleta uvivu wa kujenga hekalu, ili awasitegemeze na kutia nguvu mikono yenu mjenge. Mmemaliza kujenga hekalu sasa, haleluya, na vitu ndani mmeviweka, lakini hawana muda wa kumtumikia Bwana, kwa sababu kila mmoja anasema kumtumikia Bwana. Bwana, nenda kanisani kafanya kazi yako na madili yangu hapa. Bwana, wewe fanya kazi Bwana, imba kwaya, imba praise Bwana. Jamani, fanyeni usafi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja amekimbia kwenye kazi zake kwa sababu kazi ya Bwana haina faida. Ina maana wale wanaofanya kazi ya Bwana wanamwambia Bwana, kazi yako ina faida. Kama sitavuna leo, basi nitakuja kuvuna kule mbinguni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anamwambia Bwana, angalia ile nyumba yangu nzuri, basi endelea kuitengeneza, maana mwanao ninakuja, ninatumika mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Iko misemo ya Kiswahili wakati fulani inatumikaga watu wanapoona wanafanya kazi bila kwani kazi ya kanisani, anamwambia kwani hapa tunafanya kazi ya kanisani hapa, lete mshiko hapo. Ina maana hata watu wa mataifa ambao hawajui neno la Bwana, hawajui kama limeandikwa katika Malaki, wanajua ya kwamba kazi ya Bwana ina faida. Na wewe umeungana nao kwa sababu hautaki kufanya kazi ya Bwana kwa sababu haina faida. Hayo ni maneno magumu mbele za Bwana. Leo anatukumbusha, haleluya, ziangalieni njia zenu ndani ya nyumba ya Bwana. Tunaposema tukafanye uinjilisti, wengine hawaendi kufanya uinjilisti. Haleluya. Yawezekana wana muda au wanadharau au vipi, wana muda na mambo yao, kwa sababu watu wanakimbizana na shilingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno mnayozungumza mbele za Bwana ni maneno magumu. Alafu kuna watu wanasema wanaenda wanataka kuiona mbingu. Mbingu, ndugu zangu, mbingu kuiona ni kuyatenda yote. Haleluya. Mbingu haijasema ukitenda 90 ukapelea 10 utaingia mbinguni. Mbingu ni kuyatenda yote yaliyoagizwa na Bwana. Na tena anazungumza vizuri ya kwamba sheria zangu na amri zangu si nzito wala si ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Bwana anataka kukuangalia. Anapoendelea kuzungumza katika mstari wa 15, na sasa baada ya kusema hivyo twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri. Sikiliza ambavyo watu wanazungumza, wanasema wale wenye kiburi ndio wenye heri. Unajua maana yake? Kiburi ni mtu ambaye, haleluya, atii, si mnyenyekevu kwenye amri na sheria za Bwana. Maana kinyume cha kiburi, haleluya, ni unyenyekevu au ni utii. Kwa hiyo wale wasiotii maagizo ya Bwana ndio wenye heri. Na kibibilia mwenye heri, haleluya, kinyume cha heri ni ole. Na maana ya heri ni kwamba hawa ndio wenye baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Nilipokuwa kwenye mkesha niliwaambia ni kweli watu wanasema hivyo, kwa maana ukipita kwenye maeneo ya baa, aina ya magari yaliyopaki pale huwezi kuyakuta kanisani. Haleluya. Mengine unasema ili lipo au ndo limeanza kuingia, ndio fashion mpya. Kwa hiyo wanaonekana wale wenye kiburi, wasiolitii neno la Bwana, wanaoipenda dunia na mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Wale ndio wana baraka, lakini sisi tunaokuja kwenye kazi ya Bwana, kwanza tunafanya kazi isiyo na faida. Asante Yesu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, hatuna uwezo, hatuna baraka. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tena wanasema watenda uovu ndio wajengwao, nao wamjaribio Mungu ndio waponywao. Yaani wamefika hatua wanasema Baba na Mungu anasema usimjaribu Bwana Mungu wako. Wenyewe wanasema wanaomjaribu Mungu ndio ambao wanaponywa. Wanaponywa katika mambo gani? Katika mambo mabaya. Haleluya. Katika mambo maovu, katika mambo ya shida. Haleluya. Hatuoni wakiwa na shida watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwenye haki wa Mungu ataanguka mara saba, lakini hata kama akianguka atasimama. Haleluya. Kwetu sisi majaribu sio laana. Haleluya. Majaribu kwetu ni mtaji, majaribu kwetu ni kipimo cha imani. Haleluya. Lakini haimaanishi kwamba majaribu ni Bwana ametuacha. Haleluya. Maana yeye Yesu ni kama mfua fedha na dhahabu. Waga anazitesti dhahabu zake na fedha zake, ya kwamba hizi ni safi. Maana ukitaka kutoa uchafu ndani ya dhahabu au ndani ya fedha, ni lazima ipitishwe kwenye tanuru. Mfua fedha yote na mfua dhahabu yote atakwambia ya kwamba ni lazima kuwe na tanuru. Kwa hiyo majaribu kwetu sio laana. Majaribu kwetu ni kwamba tunazidi kuoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunazidi kutakaswa, maana Yesu ni kama mfua fedha na mfua dhahabu, utakasa watu wake kwa ajili ya kuingia mbinguni. Lakini wao wanasema wamjaribio Mungu ndio waponyao, na watendao ovu ndio wanaojengwa. Biblia inasema ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao. Wapendwa hawa ambao wamekubali kufanya kazi zisizo na faida, haleluya, wako nyumbani mwa Bwana, haleluya. Wamesema wale wakaendelea kusemezana, wale ambao wanayashika maagizo ya Mungu wanaenenda kwa huzuni mbele za Bwana, haleluya. Hawana furaha juu ya nafsi zao, bali ni juu ya Bwana. Wanaenenda juu ya mbele za Bwana kwa huzuni, wakizikana nafsi zao ili zisije zikaupenda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aliwasikia wanaomcha Bwana wakisemezana wao kwa wao. Wapendwa wanasemezana, naye Bwana akasikiliza, akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana, walinaolitafakari jina lake. Ina maana nataka nikwambie, pale wapendwa wanapozungumza, wanapoongea, wakilitafakari jina la Bwana, wakitafakari maneno ya Mungu, Biblia inasema Mungu anasikiliza tena anasikia, na kitabu kinaandikwa juu ya yale wanayoyazungumza. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Lakini nao anasema watakuwa wangu, asema Bwana wa majeshi, na katika siku ile niifanyayo, nao watakuwa hazina yangu. Hiyo siku ambayo Bwana anaifanya, hawa watu ambao wanayatafakari, wanamcha Bwana, wanatafakari habari ya Bwana na jina lake, hawa watakuwa watu wake.
Asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo, nao watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu aachiliavyo mwanawe mwenyewe amtumikia. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu, na kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Bwana anasema siku inakuja, na siku hiyo ni ile siku aliyoifanya, ambayo Biblia inasema ni siku iliyo kama siku ya tanuru kubwa. Na siku hiyo ndipo utajua tofauti ya wale waovu na wenye haki. Hiyo siku ndiyo utajua tofauti kati ya wale ambao wanamtumikia Bwana hekaluni mwake na wale ambao hawana muda wa kumtumikia Bwana. Siku hiyo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nayo iko mbioni sana kutimia, lakini itakukuta wewe katika kundi gani? Itakukuta wewe unamtumikia Bwana hekaluni mwake, unaifanya kazi ya Bwana, au utakuwa ni miongoni kati ya wale ambao wanamwambia Mungu maneno magumu, yani kumtumikia Bwana hakuna faida, acha nikayafanye mambo ya faida, acha nikatengeneze pesa, acha nikatengeneze jina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema siku hiyo, neno la Bwana anasema siku hiyo ndiyo mtajua kati ya yeye amtumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia Mungu. Mtaona ya kwamba iko tofauti kubwa kuliko ambavyo sisi tunafikiri. Maana sisi tulifikiri watendao uovu ndio wanaojengwa, wamjaribio Mungu ndio waponywao, wenye kiburi ndio wenye heri. Bwana anasema utajua siku hiyo. Haleluya! Siku hiyo ndio utajua ya kwamba iko tofauti kati ya watu wenye haki na watu watendao uovu, wale ambao wanajibidisha, wanajistarehesha kwa anasa na mambo maovu ya dunia hii, wakifurahia kwa sababu hawataki kuenenda kwa huzuni mbele za Bwana. Kwa hiyo nafsi zao zinafurahi pamoja na uovu. Bwana anasema siku hiyo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wengi wanaziacha. Kusudi moja la watu kutotii sheria ya Mungu ni kuiona kama sheria ya Mungu inawanyima uhuru fulani katika dunia hii. Wengi wanaoshindwa kumtii Mungu wameanguka katika mtego huu, wanaona ya kwamba sheria za Mungu zinawafanya wanakosa kufurahia dunia hii. Sheria ya Mungu inawanyima raha, haleluya, ya kuponda mali kufa kwaja. Bwana Yesu asifiwe. Inawanyima, kwa hiyo wanaona kuenenda mbele za Bwana, haleluya, haiwezekani kwa huzuni sana. Na ndio maana na wao wanatengenezaga injili zao. Injili zao ukizisikiliza ni za kutiana moyo, lakini Bwana anasema, haleluya, siku yaja injili yao. Kama leo tungeandikiwa yale tunayosema kwa injili ya leo, haleluya, Bwana Yesu asifiwe, wangeandika kwamba wanasema ya kwamba suruali sio vazi la kiume. Haleluya. Wanasema ya kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Lakini yeye anasema, wanasema wakati ule walikuwa na misemo hii, wenye kiburi Bwana ndio walio na heri. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na msemo mwingine wanasema watendao uovu ndio wajengwao. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na msemo mwingine wanasema wamjaribio Mungu ndio waponywao. Lakini leo hatuyazungumzi hayo. Tuna misemo yetu ya kulinda watenda dhambi ili waendelee kufurahia, haleluya, hali ya uasi mbele za Bwana. Lakini Bwana anasema ipo siku Siku hiyo ameifanya yeye kwa makusudi, ili wale wenye haki na waovu waweze kuwa wazi, wale ambao wanamtumikia Bwana, wale wasiomtumikia Bwana waweze kuwa dhahiri siku hiyo. Kwa maneno mepesi ninaweza nikasema, angalia jinsi unavyoenenda. Angalia kama hauna kazi ya kumtumikia Bwana, anza kutafuta. Anza kutafuta kazi ya kumtumikia Bwana. Haiwezekani wawepo wana maombi, wanaamka usiku wanaomba, lakini wewe umelala unakoroma. Haiwezekani wawepo watu wanafagia nyumba ya Bwana, wewe unakuja asubuhi na kitu wamekuwekea unakaa. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani wawepo kwaya wanaimba, wengine wanasikiliza tu, hawana muda wa kwenda kumwimbia Bwana. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani wawepo. Tafuta kazi ya kumtumikia Bwana. Watu wanakwenda mitaani kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hauna muda, wewe uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakuuliza, katika kazi ya Bwana unatumika wapi? Au ndio miongoni mwa wale wanaosema kumtumikia Bwana hakuna faida. Mimi Bwana kanisani nitaenda, kama kumwabudu Bwana nitamwabudu Bwana, kama kutoa sadaka ndio nitatoa, kama nini, lakini ya kazi bwana muda sina, niko busy sana na mambo fulani fulani hivi ya kikazini, mambo fulani ya biashara, mambo fulani ya nyumbani yananibana sana, kwa hiyo sina muda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana anasema siku hiyo utajua tofauti kati ya wanaomtumikia Bwana na wale wasiomtumikia Bwana. Wokovu sio utumishi. Haleluya. Wokovu ni kumpokea Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Lakini ukishaitwa uliokoka, maana yake ni kwamba sasa umeingia shambani mwa Bwana. Na Bwana anasema, tazama, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi wako wachache. Kwa maana wengine wamekataa kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hawana muda wa kutenda kazi. Anapokuja mgeni, anapokuja mtu kuja kusali, anahitaji kuyakuta maeneo mazuri. Haleluya. Hata nyumbani kwetu tunasafisha. Haleluya. Tunatengeneza mazingira yanakuwa mazuri. Tunatengeneza mazingira yanapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Je, nyumbani mwa Bwana hakuna watu wa kufanya kazi hizo? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna watu wanaweza kujitoa mpaka Bwana anawaambia kipindi hiki ambacho Bwana anazungumza na mtumishi wake Malaki, watu waliacha kazi ya Mungu. Kila mtu alikuwa anakimbizana na pesa. Na Hagai anatuonyesha kwamba watu tayari wana majumba mazuri yaliyopambwa kwa mapambo ya mbao. Tena kuna mbao moja inaonekana wakati ule ilikuwa ya gharama sana, hadi wafalme nyumba zao ilikuwa inaitwa mbao ya mwerezi. Haleluya. Wameyapamba nyumba zao, maana kila enzi kuna mapambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wamepamba manyumba yao vizuri, hawana muda na kanisa, hawana muda wa kumtumikia Bwana. Haleluya. Maana wanamwambia Bwana ya kwamba hakuna faida huko, ngoja tupambane na mambo ya shamba, ngoja tupambane na mambo ya kazi, ngoja tupambane na mambo ya biashara. Lakini pia waliona kama vile kuzifata sheria za Bwana ilikuwa ni mzigo mkubwa, zinawafanya wanakosa kufurahia maisha, wanakosa kufurahia uhuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiona kitabu jinsi cha Hagai kilivyoandikwa, ni Mungu anajiuliza, anawaambia watu, hivi ndivyo mlivyosema, lakini nyinyi mwasema tumesema vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Hapo